La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la kwanza, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 14 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi ya 45. Siku ile mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamuondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni katika tafakari fupi ya somo tulilotoka kulisikia. Kutokana na masimulizi tuliyoyasikiliza, tunaona Yesu anafuatwa na mtu mwenye ukoma. Ni mtu aliyekuwa ametengwa na mtu ambaye hakuruhusiwa kabisa kuchangamana na watu, lakini Yesu anampokea. Ni mtu ambaye kisheria hakupaswa hata kumkaribia Yesu, lakini tunaona Yesu anamsikiliza. Yule mtu anamsihi na kumpigia magoti. Hii inaonyesha kwamba aliomba sana na alionyesha unyenyekevu kwake. Zaidi ya hapo, kwa yale maneno yake aliyesema kwamba ukitaka waweza kunitakasa, alionyesha kwamba alimruhusu Yesu atimize mapenzi yake kwake yeye yule. Manake hakumlazimisha katika lile ombi alilompelekea Yesu. Baada ya hapo tunaona kuwa Yesu anamhurumia kwa kuwa Yesu ni mwenye huruma na anamponya. Anamwambia nataka, takasika, na anamponya. Baadaye tunaona kwamba Yesu anamkataza vikali kwa nguvu kwamba asimwambie mtu yoyote, bali tu akajionyeshe kwa kuhani na akatoe sadaka kama ilivyoamriwa, kwa sababu sheria ya Musa ndivyo ilivyoongoza. Alipaswa kwenda kwa kuhani na kuna sadaka ambazo katika sheria alipaswa kuzifanya. Kuhani ndiye aliyeshuhudia mbele ya watu kwamba huyu mtu kwa sasa ametakasika na kwa hivyo anaweza kurudishwa kwenye jamii ambayo mwanzo alikuwa ametengwa nayo. Baada ya hapo tunaona kwamba huyu hakumsikiliza Kristo. Yeye moja kwa moja alitoka naenda akatangaza kila mahali. Akatangaza kila mahali kile ambacho alikuwa ametendewa na Yesu. Na baada ya hapo tunaona Yesu anapata shida kwa sababu hakuweza tena kuingia pale mjini kwa wazi. Hapa tunapaswa kujifunza kuwa tunapaswa kuwa wasikivu na kufuata Kristo anachotuagiza tu. Kama kwa hakika tuna imani juu ya mapenzi yake na kwamba tuna matumaini yetu yote yako kwa Mungu, inabidi tuwe tayari kufuata zile amri ama katazo, hata pale ambapo tunahisi kwa akili zetu wenyewe tungeweza kufanya tofauti na hapo na ikawa bora zaidi. Tukisoma Isaya sura ya 53 aya ya 4 hadi ya 5 inasema, hakika aliyachukua mateso yetu na alitwika huzuni yetu. Ukiweza kusoma hapo Isaya sura ya 53 ile aya ya 4 hadi ya 5 inaelezea namna gani ambavyo Yesu au Mungu anaendelea kupokea mateso yetu kwa niaba yetu. Tunaona kitendo cha huyu aliyeponywa kuto kufuata makatazo aliyopewa. Yesu alipata shida yeye kwa sababu hakuweza tena kuingia kwenye ule mji huru. Kwa hivyo inasisitizwa kwetu kwamba ni lazima tuheshimu mapenzi ya Mungu na kuzitii amri zake kiaminifu. Ndugu zangu, kwa kuheshimu maagizo ya Mungu tunaonesha moja kwa moja imani yetu kuu juu ya mipango yake. Pia tunaonesha matumaini yote Kwamba matumaini yetu yote tumeweka kwake, matumaini kama ya mtoto mdogo, kuwa tayari kukubali kuongozwa na muongozo wa Mwenyezi Mungu na sio kutumia akili zetu wenyewe. Pia inaonyesha unyenyekevu mkubwa kwa kujitambua nafasi zetu kwamba sisi ni nani na mamlaka ya huyu ambaye ni muumba wetu ni ya namna gani juu yetu. Pia inaonyesha utii kwa maagizo tunayopewa. Naomba tutafakari maswali yafuatayo yatusaidie kuona kwa kina tafakari ya somo hili tulilolisoma. Kama ambavyo Yesu amefanya katika Injili tuliotoka kuisoma. Je, tunapofuata na wahitaji, hasa wale ambao wamevunja utaratibu na makatazo fulani, ili watufikie na kutuletea maombi yao ya dhati, inapokuwa katika nguvu zetu kuwasaidia pia, sisi huwa tunafanyaje? Ndiyo, hata mtu amevunja sheria fulani ili kutufikia, lakini ili kutaka msaada wetu, sisi tuna uwezo wa kuwasaidia hao watu. Je, tunafanyaje? Yesu alitambua kwamba huyu aliyekuwa ametengwa na jamii hakuwa na namna nyingine ya kuweza kumfikia bali vile alivyofanya, na ilikuwa katika nguvu zake, naye akamponya. Sisi tunafanyaje? Swali la pili, je, tunapata nafasi ya kuwashauri watu kufuata sheria na kuheshimu mamlaka sahihi kwa manufaa yao na ya jamii, kama ambavyo tunaona Yesu alifanya? Baada ya kumtakasa, alimpa maagizo ya kwamba afanye kutokana na sheria ilivyomuongoza. Sisi tunafanyaje? Kwa kufuata mfano wa mkoma, je, tunapokuwa na shida na matatizo, magonjwa, mawazo, vikumbo, kutengwa ama dhiki yoyote, tunaenda kwa nani? Tunayapeleka kwa nani ili kutafuta utatuzi? Yeye alienda kwa Kristo aliyemtambua, alitambua nguvu yake. Sisi tunaenda kwa nani? Je, swali lingine, tunawasilisha namna gani maombi yetu? Tunatumia unyenyekevu au amri? Tunaamini katika hekima huyo tunayemuomba na kwamba mapenzi yake ni haki, au tunamlazimisha aendane tu na vile tunavyotamani sisi? Tumeona huyu aliyekuwa na ukoma alienda kwa unyenyekevu, aliyafikisha kwa unyenyekevu na alimsihi sana, na bado akamwambia kwamba mapenzi yako ndiyo, ukitaka waweza kunitakasa. Ni haliruhusu yule anayemuomba afanye mapenzi yake ambaye ni Yesu. Sisi tunafanyaje? Swali lingine, je, tunafuata maagizo tunayopewa na huyo mwenye nguvu na uweza wa kutuponya ambaye tuna imani juu yake na juu ya hekima yake? Tunaheshimu amri na maagizo tuliopewa na Mungu? Sisi tunafanya nini? Kutokana na somo hili, maswali haya yatuongoze tutafakari. Na kwa hivyo naomba huu wimbo mfupi utusaidie pia katika tafakari yetu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti, sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Lucas Ferran Kweka wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani,